Habari yako. Siku ya jana niliposti juu ya Wakristo na Waislamu, nikasema Wakristo wengi, kwanza mimi naitwa Robin Rachel. Nikasema Wakristo wengi wanafumbia macho makosa ya Israel na hii si kitu kizuri. Lakini nikawaonyeshia mfano Waislamu wengi wanasimamia haki, hata unapokosoa sera za Saudi Arabia huwa wanaunga mkono kwa sababu wao wanachotaka ni kusimamia haki tu. Nikawapongeza katika hilo. Sasa pia nikaongeza nikasema kwamba nilikuwa nimeongelea masuala ya idadi, nikasema Wakristo ndio dini ambayo ina watu wengi duniani, hakuna dini yenye waumini wengi duniani zaidi ya Wakristo. Alafu nikasema Waislamu takwimu zinaonyesha ndio dini inayoongezeka sana, yani watu wanaongezeka sana, na inasadikika kufikia mwaka 2050 Waislamu watakuja kuwapita Wakristo kwa wingi. Nikasema hii yote ni kwa sababu Waislamu wanaongezeka kwa kuzaliana sana. Sasa kuna watu naona wana comments wanakosoa, mfano kama hii comment hapo. Anasema kwamba mimi ni muongo, niseme tu Waislamu wanaongezeka sana kwa sababu ya watu wengi wanaacha dini zao wanaingia katika dini ya Uislamu. Sasa hiki kitu mimi siwezi kukubaliana nacho kwa sababu kwanza kabisa mimi nimekuwa ni mtu ambaye sipendelei dini, kwa sababu mimi sio mpenzi wa hizi dini, kwa sababu huwa ninaamini katika ubinadamu. Kwa hiyo mimi kwangu kila binadamu ni sawa, siwaoni watu kidini. Ndio maana hata chambuzi zangu zimekuwa zikipendwa sana na watu wa dini tofauti na mimi. Unaona, Waislamu ndio wamekuwa mashabiki zangu wengi sana kwa sababu wananionaga sipendelei, nasimamia haki. Kwa hiyo msipende niwe naongea kile kitu ambacho mnapenda tu kukisikia. Mimi ukiona naongea jambo zuri kuhusiana na Waislamu sio kwamba nawapendelea, ila naongea uhalisia. Lakini pia ukiona nimeongea jambo zuri kuhusiana na Wakristo siwapendelei, ila naongea uhalisia. Na kwenye mabaya hivyo hivyo, lakini pia kwenye uhalisia wa mambo niko hivyo hivyo. Haya. Swala zima la watu wanavyonikosoa kwenye comment kwamba watu wengi wanasilimu wanaingia kwenye Uislamu ndio maana Waislamu wanaongezeka. Hapana, Waislamu wanaongezeka kwa kasi kwa sababu wanazaliana sana. Haya, ngoja nikupe fact hapa. Kwanza kabisa watu wanatakiwa kufahamu kati ya hizi dini kubwa mbili, ziko dini nyingi, nazidi kukumbusha kila mara kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu wamezaliwa wakakuta dini ya Kiislamu na Kikristo wanajuaga hakuna dini nyingine. Kuna dini nyingine nyingi karibu hata 1000. Umeona? Dini maarufu mbili, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Wakristo ndo dini yenye watu wengi. Hakuna dini yenye watu wengi zaidi duniani zaidi ya dini ya Kikristo. Kwa nini? Kwa sababu ni bora sana? Hapana, ila kwa sababu ilianza kusambazwa mapema kabla ya Uislamu kuanza kusambazwa. Kuanzia karne ya kwanza Ukristo ulianza kuenea. Kufika karne ya 4, himaya ya Roman ilipofika pale Mashariki ya Kati ikachukua Ukristo na kuufanya sasa kama ndio dini ya himaya yao na kuanza kusambaza zaidi sasa mpaka Ulaya, mpaka kila sehemu. Kwa hiyo Ukristo umeanza kusambaa karne ya kwanza mpaka karne ya 4, Mroman naye akaja akaanza kuueneza zaidi. Kufikia karne ya 7 ndio Uislamu ukaanza kusambaa. Umeona? Kurani ikaandikwa, Mtume Muhammad kule akazaliwa, Uislamu ukaanza kusambaa, dola ya Kiislamu ikasimamishwa pale Madina. Hiyo yote ni karne ya 7. Kwa hiyo Ukristo umesambazwa kwanza kwa karne 6, alafu ndio ukaja kuanza kusambazwa Uislamu. Ndio maana Wakristo ndio wako wengi sana duniani kuliko Waislamu, kwa sababu Ukristo ulianza kusambazwa kwa karne 6 za kwanza kabla ya Uislamu kuanza kusambazwa karne ya 7. Mmenielewa? Hapa naongelea kuhusiana na dini ilianza kusambazwa lini. Siongelei ilianzishwa lini, kwa sababu kila mtu huwa anaamini dini yake. Kuna mwingine anasema dini yake ilianzishwa kipindi dunia inaanza, kuna mwingine anasema hivi. Hiyo mimi sielewi kwa sababu sina ushahidi, lakini ushahidi wa kwamba dini ya Wakristo ilianza kusambazwa karne ya kwanza upo. Ushahidi wa kwamba dini ya Waislamu ilianza kusambazwa karne ya 7 kipindi cha Mtume Muhammad anaishi upo. Tunaposema Waislamu wanaongezeka kwa sababu ya kuzaliana, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba Waarabu wakati wanasambaza dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, walisambaza sana pale Mashariki ya Kati, pia katika bara la Asia na Afrika. Huko ndo kwenye dini ya Kiislamu ilivyosambazwa sana. Alafu himaya ya Roman ilipofika pale Mashariki ya Kati na kubeba Ukristo, walienda kuusambaza sana Ulaya pamoja na Marekani. Kwa hiyo matokeo ya hizi dini kusambazwa na hawa wakoloni katika haya maeneo, maana yake ni kwamba ukienda Ulaya na Marekani ndiko kwenye Wakristo wengi. Alafu ukienda bara la Asia, Mashariki ya Kati pamoja na bara la Afrika utakutana na Waislamu wengi.
Sasa basi, kule Ulaya na Marekani, kwanza kabisa watu wao walianzishiwa system ya uzazi wa mpango kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hawazaliani sana. Wazungu wa Ulaya na Marekani hawazaliani sana, na huko ndiko kwenye Wakristo wengi. Lakini ukija bara la Asia, Afrika pamoja na Mashariki ya Kati, watu wanazaliana kama njugu, na huko ndo kuna Waislamu wengi. Mmenielewa? Nenda pale Somalia, nenda Sudan, japo watu wako vitani, lakini utakuta watoto wamekaa kama kumbikumbi, watu wanazaliwa kila siku. Unaona, wanawake walioko Afrika na bara la Asia pamoja na Mashariki ya Kati wana uwezo wa kuzaa sana kuliko wanawake walioko Ulaya pamoja na Marekani, ambako kule ndo kwenye Wakristo. Umeona eh? Kwenye Waislamu wengi huku, wanawake wa huku wanazaa sana, lakini pia hata elimu ya uzazi wa mpango yani wengi wamejaliwa vizazi, lakini pia kutokana na kujaliwa vizazi wanazaa pasipokuwa na uzazi wa mpango. Yani masuala ya uzazi wa mpango ndo tumeanza kuenezewa wa Afrika, bara la Asia kule wanaanza kulimit mambo. Sasa nchi zilizoendelea huko Afrika, Asia pamoja na Mashariki ya Kati ndo angalau watu wake sasa hivi wanaanza kufata sana uzazi wa mpango. Mfano, takwimu zinaonyesha nchi kama Iran sasa hivi wamepunguza sana kuzaliana, Uturuki hapo Emirates wanapunguza sana kuzaliana. Umeona? Lakini huku kwingine watu wanazaliana haswa, na huku kote huku wamejaa Waislamu wengi. Kutokana na hilo, kwa hiyo maana yake ni kwamba kila watu wanavyozaliana, ina maana mtu unazaliwa unarithi ile dini ya wazazi wako. Sasa huku kwenye Waislamu wengi watu kadri wanavyozaliana sana wanaendelea kurithi dini za wazazi wao. Nchi zenye Wakristo wengi, wazungu kule hawazaliani sana, tunawafahamu wazungu. Unakuta mtu tajiri lakini ana mtoto mmoja tu. Au angalia wale viongozi wa kizungu kule, unamkuta mtu tajiri ana mtoto mmoja na watoto wawili, umeona. Njoo huku Afrika huku unamkuta Muislamu ana wake zake wanne pale, kapanga watoto wake utetili, yuko vizuri kabisa, umeona. Kwa maana hiyo inafanya dini watu wengi wanaongezeka. Ndio maana watu katika dini ya Kikristo, ya Kiislamu wanaongezeka kwa kasi sana. Kwa hiyo itakuja kuwa na waumini wengi sana, umeona. Dini ya Kikristo wazungu kule wamejaa, wanapigana biti juu ya kuzaa, umeona. Na mwisho wa siku wale wazungu kwanza inatabiriwa hata baadaye huko watakuja kupotea. Kwa hiyo hii inafanya kwamba hata kama dini ya Kikristo ndio ilianza kusambazwa kwa karne 6 kabla ya dini ya Kiislamu kuanza kusambazwa, maana yake ni kwamba baadaye watakuja kupitwa. Huo ndio uhalisia, sina haja ya kudanganya, sina haja ya kupendelea. Mimi huwa sipendelei dini yoyote kwa sababu mimi napenda ubinadamu. Umeona, sipendi kuwaona watu habari za kidini, lakini penye ukweli lazima niwaambieni, kwa sababu mtapata wapi hizi elimu? Na hizi elimu, takwimu hizi mnaweza mkaenda kwenye internet mkaona kwa nini, unaandika tu kwa nini Waislamu wanazaliana ukaona, lakini hata kuangalia kwa macho tu mataifa yaliyoko ya Kiislamu mengi yako Afrika, Asia na bara la naamini na Mashariki ya Kati, kaangalie jinsi wanavyozaliana. Nenda katika mataifa ya Kikristo, kaangalie jinsi wanavyozaliana kwa shida huko Ulaya na Marekani. Hiyo tu itakupa wewe mwanga wa kuona kwamba Waislamu wanaongezeka sana kwa sababu ya kuzaliana. Kuhusiana na watu kusilimu, watu, tabia ya mwanadamu ni kutafuta tafuta. Mwanadamu ameumbwa anategemeaga nguvu ya kiroho. Mwanadamu huwa anapenda utegemezi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa na shida lazima aende akatafute nguvu ya kiroho sehemu. Kwa hiyo ndio maana leo utakuta Wakristo wengi wanaenda kusilimu, lakini kesho utawakuta Waislamu wengi kwa Mwamposa wanasilimu, lakini kesho kutwa utakuta wengine wengi wanaacha dini kabisa, sio Waislamu wala sio Wakristo, wanaamua kuacha dini kabisa. Kwa hiyo hii ni kawaida watu kuhamahama hata katika mataifa. Leo kuna watu wanakimbilia Marekani, wanasema kuna ahueni ya maisha, lakini Marekani kuna watu wanakuja huku kufanya uwekezaji Afrika. Hii ni kawaida ya binadamu kuhamahama dini na kuhamahama maeneo. Hii ni kawaida ya